Ya Kitanzania. Kwa hiyo tunafanya mabomba, matenki na kadhalika. Na leo hii nimefurahi sana tumepata support kutoka Dr. Karia hapa kusign MOU na Water Institute. Inatusaidia sisi pia tuna collaborate na Water Institute kwamba we will also be able to build capacity of the students, lakini pia tunapata support kwao kwa sababu we are both in the same industry. So hiyo tumefurahi na we are looking forward to this long term partnership. Asanteni sana. Thank you.
Na related products katika mambo ya maji, kuwezesha distribution ya maji safi na maji taka ifanyike. Chuo cha Maji kinazalisha wataalamu ambao wataalamu hao kuanzia level ya technician mpaka engineers, na kwa ajili ya public kufahamu, tutazalisha masters program wanaanza mwaka huu. Kwa hiyo tunaanza kuanzia certificate, kozi fupi fupi mpaka masters program. Chuo cha Maji ni cha muda mrefu, tokea mwaka 74 ndipo chuo kilianza. Kwa hiyo mwakani tuna miaka 50 ambayo naamini with this kind of partnership tutakuwa na miaka 50, sherehe kubwa sana. Tunategemea tutakuwa na sherehe kubwa sana kwa sababu ni bahati nzuri kuwa na miaka 50 au kutwa na miaka 50 kwa taasisi ambayo bado inaendelea vizuri. Kwa hiyo leo hii tunaweka mahusiano kwa maana ya kusainiana MOU, lakini si kwamba ndio leo tumeanza kushirikiana na Plasco. Tumeanza kushirikiana nao vizuri, hata baadhi ya staff ambao wako Plasco wametoka, walikuwa wanafunzi hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba naturally kutokana na business tunaoifanya hawa ni ndugu. Hatuna jinsi ambayo tutafanya kazi bila Plasco. Huo ndio ukweli. Tukisema tutafanya kazi chuo cha maji bila Plasco nitakuwa naongopa. Mifumo hiyo ya maji inategemea pipes na fittings ambazo wao ndio wazalishaji. Kwa hiyo huyu kijana akitoka hapa kama mtaalamu, bila hivyo objective yetu itakuwa pia haijatimia. Kwa sababu objective yetu ni moja, wanazalisha vifaa kweli, lakini sisi tunazalisha wataalamu. Lakini objective ya wao kuzalisha vifaa ni kuhakikisha watu wanakuwa na access to water and sanitation. Sasa hiyo access ina strategy tofauti tofauti. Wao strategy yao ni kuwa na teknolojia nzuri, rahisi, inayofaa, inayoendana na mazingira, na sisi kuzalisha wataalamu wenye uweledi, wenye skills zinazofaa. Kwa pamoja tu combine access ya maji kwa Watanzania itakuwa ni Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa kwamba mjue hawa si watu wakaa pembeni na taasisi yetu, ni watu wakaa nao kila siku.
Baada ya hiyo interaction ya pande zote
Tuna initiatives nyingi ambazo tutaanzisha. Kwa mfano wana teknolojia ya Welllight. Nilikuwa naongea na LG hapa katika kuongea kwamba tulishakuwa tunataka kuimplement kwanza sisi. Tumekuwa na mawasiliano tofauti tofauti tunafanya na wao, lakini LG akanambia hata kesho mje mkaanze, alafu hayo mambo mengine tutafuata taratibu. Lazima hiki kitu kifanyike, tusizungumzie hadithi. Na nataka watu waje washuhudie tunapozungumza Plasco ni wazuri, wanazungumza wakiona tunachokitumia cha Plasco. Moja kwa moja wanakiona. Yeah. Kwa hivyo huu ni ushirikiano mzuri tena mno ambao utaleta tija kwenye sekta ya maji. Kwa nimeshukuru sana LG na timu, asanteni sana, na sisi tunaamini kabisa kwamba kwa kufanya hivi tutakuwa tunafanya mabadiliko makubwa, transformation kubwa sana. Kuna kwenye utaalamu au kwenye kufundisha vijana kwenye higher learning institution, hata kwa chini kuna kitu wanaita helix.
Baada yake nitaeleza tutaingia kwenye kusaini. Ndio. Baada ya kusaini sasa, kwa vyovyote waandishi wa habari huwa wanaweza kuwa interview.
Kwa hiyo cycle nzima ya kufundisha inabebwa na kitu wanaita triple helix.
Sasa hao hiyo timu yangu.
Na triple helix inazungumzia academia ambao ni sisi, inazungumzia industry, lakini wakati huo inazungumzia policy, wale policy makers. Sasa kwa pamoja tukikutana kama hivi, sisi tumefanya industry na academia tumekutana, tuna baraka nyingi kutoka kwa waziri wetu wa maji, kwa hiyo halina shaka. Kwa hiyo policy iko inaruhusu juu zaidi mpaka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, mnaelewa the top agenda ni maji, ndio agenda ambayo iko mezani. Agenda kubwa kidunia ni maji. Tunaozalisha wataalamu tumewekewa lengo Kuzalisha wataalamu kwa mwaka, lakini pia tumewekewa lengo kuhakikisha kwamba wataalamu wanatosha kwenye sekta ya maji. Sasa hawa wataalamu wanaotosha bila kupata nyenzo husika kama mabomba na vifaa vinavyohusika, lengo lile ambalo tumepewa au lengo ambalo sekta imepewa haliwezi kufikiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya mahusiano ambayo tumeweka vizuri yanafungua fursa kubwa kwa sekta, kwa wataalamu, lakini pia kwa wale ambao ni innovators ambao wana teknolojia mbalimbali wanaweza wakaziendeleza. Na kikubwa cha msingi ni kwamba sisi wote lengo letu ni moja. Tunatofautiana, kila mmoja amepewa wajibu wake, lakini mwisho wa siku lengo letu ni moja. Tunatazamia ifikapo 2025 maji vijijini tuwe na zaidi ya asilimia 85, maji mijini kuwe per capita iwe zaidi ya asilimia 95. Hii haiwezi kufikiwa kwa kutamka tu, lazima kazi ifanyike. Kwa wenzetu nawapongeza kwa kazi nzuri, naomba muongeze tena bidii sana kazi mnayofanya. Kwa pamoja na sisi tujitahidi kuhakikisha kwamba tuna wataalamu tunaowazalisha ambao wako compatible na technology ambayo iko around, wataalamu ambao wana weledi, wana skills ambazo wakitoka hapa wanaweza kufanya kazi. Tutahakikisha pia kila mwanafunzi aliyesoma chuo cha maji akifika mwaka wa 4 anaenda Plasco, anapata muda wa kuzunguka kwenye process nzima, ajue kiwanda kinafanya nini na nini kinaweza kikamsaidia huko anapoenda kwenye ajira. Kwa wa diploma mwaka wa mwisho na wale wa degree mwaka wa 4 lazima wawe exposed ili wajue kile kinachofanyika mle. Wakitoka pale watajua wakafanya decision gani inapokuja kwenye kununua vifaa vya kazi kule ofisini. Asanteni sana kunisikiliza. Asante sana Plasco. Ali, nashukuru sana.
Asante sana.